Eric, tunashangaa mbona hatukuweza kukuona State House walipokuwa na ng'ang'ana na kuza talanta pale.
Mm.
Tuliona watu mbalimbali content creators, lakini hatukuweza kukuona pale State House, na tuliona mpaka Kinuthia alikuwa pale na we haukukuwa.
Mm. Pale State House, siku ile mtaniona State House, msiniongeleshe. Maanake kwenda State House ni usaliti. Wale watu, nyinyi Ruto anasema nataka wewe ulipe 15%. Alafu mtu ako na sauti ni Eric Omondi, Butita, Sauti Sol, Churchill. Anaenda kunywa chai na Ruto. Ruto anasema to tax our 15. Yeye anaenda kunywa chai na Ruto. Hiyo ni Judas. Hiyo ndio wale waliosaliti Yesu, ni wasaliti. Hao wanasaliti online media, wanasaliti TikTokers, Instagrammers and content creators. They are betrayers, they are traitors. Wameenda kukunywa na kula na adui wenyu badala ya kupaza sauti kusema. Ulisikia hata mtu mmoja alishika microphone akamwambia Bwana Ruto, Bwana President, tunaomba msitufinyilie. Uliona? Walikunywa chai, wakapiga picha, wakakula mulo, wakafurahia, wakanywa mpaka pombe, wakadensi, wakafurahia, wakacelebrate, kakawa ni party. Wako na Ruto pamoja pale, wanafurahia, wana post Ruto wakisema, hey, na mimi nataka kusema Butita ni mtu anakuwa na pesa kunishinda. Nataka kusema our online media ni watu wako, na wakaposti wakasema, yeah, president, they are traitors. Wewe unataka kuona Eric Omondi State House?
Mpaka vitu ziwe sawa.
Hey, mimi siku ile nitakutana na Ruto nitakuwa na online media content creators ndio nipatane na Ruto hivi mimi na yeye. Haitakuwa ni mimi peke yangu.
Na si tunasikia pia ameweza kusema advertisements, online content creators watakuwa wanapatiwa. Sasa sijui.
Hatuamini. Hatuamini manake walisema unga itashuka, wakasema askari itashuka, wakasema gas itashuka, wakakuja wakasema lakini tulikuwa tunasema ni mtungi. Hatuamini, midomo tu na maneno mpaka tuone.
Na pia tumeweza kuona ulikuwa UK na